Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Tunaanza na taarifa ambazo zilianza kutamba na ambapo zimechipuka hivi sasa, ambapo mtangazaji tajika na mtangazaji nguli wa stesheni nambari 1 hapa nchini Kenya, nazungumzia stesheni ya RADIO MAISHA na Standard Media Group, Hassan Mwana wa Ali ameondoka RADIO MAISHA. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Naam, andamana nami hadi tamati nikupe ukweli wa mambo. Baada ya kuhudumu katika Standard Media kwa takriban miaka 13 kama mtangazaji wa kabumbu na vilevile mchambuzi wa masuala ya lugha ya Kiswahili hapa nchini Kenya katika stesheni ya RADIO MAISHA, hatimaye Hassan Mwana wa Ali almaarufu kama Amope ameweza kutoka stesheni ya RADIO MAISHA na Standard Media Group. Alipochapisha hapo jana kwenye gazeti la The Nairobian, aidha yule ambaye alikuwa mtangazaji tajika wa Standard Media na vilevile yule ambaye ni nguli kwenye utangazaji wa kabumbu hapa nchini Kenya na pia hapa Afrika, anaheshimiwa tena sana, Hassan Mwana wa Ali ameweza kuandika kwenye ukurasa wake ama kwenye makala spesheli kwenye gazeti la The Nairobians kwamba ameweza kuondoka RADIO MAISHA na vilevile kuweza kujiondoa kwenye Standard Media Group. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Hassan Mwana wa Ali, ambapo ameweza kuhudumu kama mtangazaji tajika katika stesheni ya RADIO MAISHA na vilevile katika Standard Group, ambapo Hassan Mwana wa Ali ameweza kutajwa kuwa kielelezo na mlezi wa talanta hapa nchini Kenya. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria Hassan Mwana wa Ali baada ya kuondoka RADIO MAISHA atakuwa anaenda wapi? Wengi wa wafuasi wake ama wengi wa mashabiki wake wameweza kupigwa na butwaa kuhusiana na taarifa hiyo ya Hassan Mwana wa Ali kuweza kuondoka RADIO MAISHA. Ni siku chache tu ambapo ama ni miezi michache tu ambayo imeweza kupita baada ya msomaji wa taarifa Beatrice Maganga kuweza vilevile kuweza kujiondoa RADIO MAISHA.